Labda kwa njia nyingine, hata kama mtakuwa na wasiwasi na wale wanamgambo mliokuwa nao, mnao uwezo kumuomba mshauri wa mgambo, yeye anawajua wepi wenye nia wanaoweza kutusaidia katika swala hili. Na kwa nini tunazungumza katika maeneo haya? Haya maeneo ndio yanabeba taswira ya mkoa wa Katavi. Mtu akisema nakwenda mkoa wa Katavi, maana yake anakwenda Mpanda manispaa. Maana anaweza kaja kaishia hapa asifike Tanganyika, nimekwenda Katavi. Sasa hapa Katavi ndipo usoni, alafu ndio tofauti, hali tofauti kabisa. Kwa hiyo mimi niungane mkono na wenzetu kwa kuamua tufanye nao kazi kwa pamoja, na tutaendelea kumove, tutakwenda eneo lingine na vikundi vingine, ili angalau vikundi vyote vishiriki.
Mji utang'aa kwa siku moja, unapendeza vizuri, lakini baada ya siku mbili unakuta hali imebadilika, kwa sababu uzalishaji wa taka unakuwa mkubwa kuanzia kwenye barabara hadi kwenye masoko. Tulijaribu kama alivyosema afisa mazingira, tulijaribu kuweka hao watu walinzi wa kukamata, lakini changamoto inakuja kwenye malipo. Askari hawa ni watu wa kawaida, anatakiwa anapofanya kazi umlipe, angalau anaporudi nyumbani arudi na chochote. Lakini ilishindikana hizo faini za papo kwa papo kwa ajili ya kumlipa yule askari. Kwa hiyo ushauri wangu, kama ingewezekana, labda kumshauri mweka hazina, kungekuwa na mgawanyo. Tunapopiga faini 50,000, yule aliyekamata apewe asilimia yake hapo, alafu ile nyingine iingie, ndio ikatiwe posi, iingie halmashauri. Watu watafanya kazi kwa sababu anajua kila anaporudi anarudi na chochote. Kweli kumekuwa na changamoto, afisa mazingira anasema baada ya wiki yale inarudi, lakini hata nyuma ilisemekana hivyo, lakini haikurudi kwa wakati huo. Mimi nakumbuka sisi kama kata bado kuna hela kama milioni tunadai kuanzia next May haijalipwa, na ndio tulikuwa tumewaahidi hata hao kwamba basi kirudi hata hiyo tutawalipa, lakini mpaka saizi haijalipwa. Kwa hiyo hiyo inaleta wakati mgumu. Swala lingine, swala la usafi, inatakiwa wote tuwe na sauti moja, kuanzia viongozi wa juu hadi chini. Tunajitahidi kukamata wale wakorofi, wale ambao hawataki kuelimika. Umemwendea mara mbili mara tatu, mtu habadiliki. Inabidi watu mkamate, mfikishe ofisini, angalau mpe maelekezo. Lakini muda huo unakuta simu zinaanza kupiga, na wameshajua wao kwamba msaada uko wapi. Kwa hiyo wao wenyewe wanaanza kupiga simu kwa viongozi, nini, jamani, kuna watu huko mmekamata sijui nini. Sasa nalo tulikuwa tunaomba mkurugenzi ujaribu na upande wa pili, labda ujaribu kukaa nao ili waelewe. Tutakapounda tena hiki kikundi wakaanza kukamata watu wanawaleta pale, tayari taharuki. Kwa hiyo na hili swala nalo linaturudisha nyuma.
Ni kweli tunajadili programu kubwa sana hii ya usafi, lakini sasa hivi swala la upangaji wa mji bado ni changamoto. Ukija jioni biashara zinafanyika karibia kila sehemu. Kwa hiyo tunaweza tukawa tuna mipango, lakini bado kudhibiti inakuwa ni kazi. Baadhi ya maeneo mimi nilikuwa na shauri ofisi ya mipango miji tuzuie biashara zile holela, kwa sababu unakuta jioni watu wamepanga wanachoma mahindi, wanaondoka usiku. Hata kama tukisema tumewakabidhi walinzi TRANS CARGO, maana yake waanze kukaa mpaka saa 6 mpaka saa 7 kuhakikisha kwamba wanalinda swala la uchafuzi wa mazingira lisiendelee. Kwa hiyo mimi nikawa na shauri ofisi ya mipango miji, kama inawezekana, baadhi ya maeneo yatengwe kabisa kwamba ni kwa ajili ya masoko ya usiku. Baadhi ya maeneo tusimamishe, kwa sababu ukija katikati ya mji pale kuna watu wanafanya biashara. Ukija Mpanda watu wanafanya biashara. Ukienda Nseno watu wanafanya biashara. Barabara kubwa watu wamepanga miwa, watu wamepanga mitumba. Kwa hiyo siku ya mwisho kudhibiti uchafu, kama tumeamua kabisa, lazima pia na watu wa mipango miji watuainishie baadhi ya maeneo, watenge kabisa kwamba watu wafanye hizi biashara, ili siku ya mwisho sasa, hata kama tuna programu ya kuzuia uzalishaji wa taka kwa wingi, basi watu na maeneo na hii nguvu kazi ambayo tunaipata tuielekeze sehemu moja au sehemu mbili ambazo watakwenda kufanya kazi kwa maana ya kuondosha taka.
Kipindi kile mpaka mji tukapata tuzo nyingi, tulikuwa tunakamata kwa na askari mgambo, tunakamata, tunapiga faini pasenti fulani nakuja halmashauri, nyingine tunawalipa wale askari, kwa sababu ukitembea na askari mgambo lazima umlipe posho yake jioni, yeye sio mwajiriwa. Sasa ukimkamata mtu ukamhamasisha tu huko na mgambo, kwa sababu inafika maeneo fulani lazima upite na mgambo kwa ajili ya hamasa. Unamaliza hamasa, mgambo anakuambia nipe posho, inabidi utoe lako mfukoni.
Lakini ukirudi kesho unamkuta yule mwananchi uliyemhamasisha yuko na uchafu ule ule. Huu mji bila kuweka utaratibu wa kukamatwa watu kwa harudi hauwezi kusafishika. Kuna watu wamezaliwa hivyo, hata umuelimishe ufanyaje utamkuta na jambo lile lile.
Sisi kama TRANS Cargo tukaona ni vyema tushirikiane na ofisi ya Mheshimiwa Mkurugenzi kwa ajili ya kuanzisha zoezi hili la usafi kwenye MANISPAA yetu ya Mpanda, na nikuhakikishie Mheshimiwa, zoezi hili litakuwa ni zoezi endelevu, isipokuwa kwa hatua ya kwanza au hatua ya awali kama alivyokwisha kueleza, tutaanza na kata tano ambazo zimeainishwa: kata ya Majengo, kata ya Makanyagio, Kashaulili, Misunkumilo na kata ya Nyumbani Mpanda Hoteli, ambapo ndio kikundi chetu kinatokea. Tuliona tuanze na kata hizi kwa sababu ndio kata ambazo ziko jirani na sehemu yetu tunaofanyia kazi. Kama mnavyofahamu, wahenga walisema ibada nzuri inaanzia nyumbani. Kwa tukaona ili tujipime na iwe ni nafasi nzuri ya kujitathmini kipi tumefanya na faida gani tumepata, basi tuanze na kata ambazo ziko karibu zaidi na maeneo yetu ya kazi. Kwa kata hizi tano tulizoziainisha, ni imani yetu kwa kushirikiana na viongozi mlioko hapa, kwa kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi, zoezi la usafi litaenda kufanyika kwa kiwango kikubwa. Tutaenda kwa pamoja kwa kauli mbiu ya mazingira ya mkoa kama alivyoeleza afisa mazingira inayosema tunza mazingira na lisha Katavi.
Lakini tusiishie katika hizi kata tu peke yake. Mtakavyokuwa mnakwenda na programu zenu, pale ambapo wakati na muda unaruhusu, basi tuwasiliane na ofisi yetu ili tuangalie maeneo mengine ambayo tunaweza kupeleka shime na hamasa kuhusiana na masuala haya ya usafi. Halmashauri yetu tunatukanwa kila siku, iwe wazi tu. Kama ni mtu ambaye unasikiliza sana vyombo vya habari utakubaliana na mimi, kila ambapo mkuu wa mkoa anasimama au mkuu wa wilaya kuhusiana na usafi, hatujawahi kusifiwa, hasa kwa kipindi hiki cha siku za hivi karibuni. Tunalaumiwa tu kwamba hatujajipanga vizuri, lakini na sisi tunapeleka sana lawama kwa watendaji wetu hapa. Sasa tunapoona kundi kama hili linajitokeza tena la vijana, na sio kwamba hamna shughuli, mna shughuli zenu, mna mipango yenu, lakini mnasema hapana, hebu tuungane na serikali katika kuweka haya mambo sawa. Mwenyekiti, kwa kweli tunapongeza sana hizi jitihada ambazo mnaendelea nazo. Asante. Lakini pia watendaji wenu sasa, pamoja na maofisa afya ambao mko hapa, hawa wenzetu wameamua kujitoa na kuungana na sisi katika kufanya kazi. Tusije sasa sisi tukaonekana tena ni wa kutafutwa. Yaani mtu unafika kwenye mtaa fulani unamtafuta mtendaji wa mtaa. Yaani hawa tena mwenyekiti, ninyi mnakuwa tena ndio wa kupiga simu. Tuko mtaa fulani hapa, tumuoni mwenyekiti, hatumuoni mtendaji. Hilo jambo kwa kweli litakuwa la kushangaza, na hatutaraji liwe hivyo wala jitokeze katika mtindo huo, kwa sababu hao wenzetu wanakuja kutusaidia katika mitaa yetu. Basi sisi tuwe wa kwanza kujitoa na kuwapa ushirikiano wa kutosha ili hizi kazi ziweze kwenda vizuri kama walivyopanga. Na kikubwa pale ni kutoa hamasa, yaani watu wajue pia, waelezwe hawa ni wageni wanakuja kufanya usafi kwenye eneo letu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wananchi wajue kuna sehemu fulani wanapelea. Ndio maana mpaka mgeni anakuja kwenye eneo lako kufanya usafi. Sio kitu cha kujivunia sana. Yaani ni sawa kabisa na pale kwako nyumbani kwako. Tunakuja tunakaa kikao hapa kwamba Mama Ngomarufu, kesho jiandae, tunakuja kufanya usafi nyumbani kwako. Hivi unajisikiaje?